Ukiziona ishara hizi sita, ingia kwenye maombi ya kufunga kwa haraka. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara sita ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa kuingia kwenye maombi kwa haraka sana. Huwa tunauita mfungo wa dharura. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiingia kwenye shida na mateso baada ya kupuuzia ishara hizi sita. Kwa hiyo kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara sita ambazo ukiziona kwenye maisha yako basi unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga kwa haraka. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu sana na wa thamani sana kwetu. Tunaombea kwa Mungu, Mungu aendelee kuwasaidia na kuwafanikisha kwenye mambo yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie ishara sita ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga kwa haraka. Ishara ya kwanza, ukijiona unashindwa kuomba. Hii ni ishara ambayo ukiiona kwenye maisha yako unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga kwa haraka. Yamkini hapo mwanzo ulikuwa una uwezo wa kuamka hata usiku na kufanya maombi. Ilikuwa wengine walikuwa wana uwezo hata kwa siku kufanya maombi mara tatu, lakini ghafla tu leo hii ukitaka kuomba unashangaa unashindwa kabisa kuomba, au ukishaanza kuomba unajikuta unaishia njiani, unajikuta umenyamaza tu. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiiona unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga kwa haraka sana. Kwa hiyo ukijiona unakosa ile shauku ya kuomba, hapo mwanzo yamkini ulikuwa una uwezo wa kuomba sana, ulikuwa una uwezo wa kuomba kwa masaa mengi, ulikuwa una uwezo wa kuomba kwa muda mwingi, lakini leo hii ghafla unashangaa ile shauku ya kuomba imepotea. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza tatizo ni nini. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wanakosa, wanashindwa kuomba kabisa. Leo nimekuandalia ukiona ishara hizi, ukijikuta unashindwa kabisa kuomba, yamkini ukitaka kuomba ulikuwa wewe ni muombaji mzuri sana, lakini leo hii ghafla unajishangaa hauwezi kabisa kuomba. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiona unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga kwa haraka. Nataka nikwambie, adui akitaka kushambulia au adui akitaka kuzuia baraka zako, jambo la kwanza anaanza kukata shauku ya kuomba, kwa sababu anajua akikata shauku ya kuomba basi atakuwa ni rahisi kukutenga wewe na baraka zako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanashindwa kabisa kuomba. Unajikuta mtu anaweza akaingia kwenye maombi lakini anashindwa kabisa kuomba. Kwa hiyo ukijiona unashindwa kuomba, unakosa ile shauku ya kuomba ambayo ulikuwa nayo mwanzo, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha ya kuwa unatakiwa kuingia kwenye maombi ya kufunga kwa haraka. Nataka nikwambie kuna nguvu kabisa kubwa ya kufanya maombi ya kufunga. Kila jambo linawezekana, hakuna jambo linaloshindikana unapolipeleka kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue kuwa maadui wamekuandalia tukio baya sana. Ukiona ishara hii, tambua maadui wanataka kutenga na nguvu za Mungu ili waweze kukushambulia kabisa. Yamkini wewe unanisikiliza, unajikuta unakosa kabisa shauku ya kuomba. Ulikuwa ni mwombaji mzuri sana, ulikuwa una uwezo wa kuamka saa 9 za usiku, ulikuwa una uwezo wa kuamka usiku wa manane, lakini leo hii huwezi kabisa kuomba. Hata ukiwa unaanza kuomba unashangaa ghafla unajikuta umenyamaza tu, unashindwa kuendelea kuomba. Kwa hiyo ukiona ishara hii, unatakiwa ukimbie kwa haraka, unatakiwa uingie kwa haraka kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Lakini ishara ya pili ambayo ukiiona unatakiwa uingie kwa haraka kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ukijiona umeathirika na simu, addicted with smartphone. Ukijiona umeathirika sana na simu, yani unajikuta we asubuhi ukiamka huwezi kuanza siku pasipo kuiangalia simu yako. Nataka nikwambie jambo hili ni jambo la kiroho. Ukijikuta tayari umesha addicted, umeshaathirika na simu, huwezi kabisa. Kuna watu hawawezi kuishi kabisa wasipokuwa na simu zao karibu. Ukijiona umefikia hatua hii, unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa haraka sana. Kuna watu wanatumia siku nzima, yani wanatumia siku nzima, nusu siku wanatumia kwenye simu zao. Hata wanakosa hata muda wa kuwa karibu na Mungu, wanakosa hata muda wa kusoma Biblia, wanakosa hata muda wa kujifunza mambo ya kimungu. Muda wote yupo kwenye simu, muda wote yupo kwenye kufuatilia vitu vingine, muda wote hana kabisa muda hata kupata wa kutulia kusoma neno la Mungu. Ukijiona au ukiona ishara hii, ni unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba, kwa sababu jambo hili ni jambo la kiroho. Yaani ukijiona wewe huwezi hata kuamka pasipo kuangalia simu yako, huwezi hata kuamka kuanza siku kuanza na Mungu. Unakuta mwingine akishatoka tu kitandani, hatua ya kwanza kabisa anaanza na simu, aanze na Mungu. Baada ya kufumbua macho, ni jambo la msingi kwanza kumshukuru Mungu na vitu vinginevyo kuendelea, afu baadaye inafuata simu. Wewe ukijiona umeathirika na simu, uko addicted na simu, huwezi kukaa mbali na simu, hili ni jambo ambalo unatakiwa kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Lakini jambo la tatu, ukijiona unaahirisha vitu vya msingi, hili ni jambo ambalo ukiliona kwenye maisha yako unatakiwa uingie kwa haraka kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Ukijiona unaahirisha vitu vya msingi, yamkini ulikuwa umeplani au umepanga kufanya jambo zuri, au unajikuta kama tabia ulikuwa umejipangia, bwana nitakuwa nasoma Biblia kila siku, lakini ghafla unashangaa unaahirisha kabisa kusoma, unasema nitasoma kesho, au unajikuta unaahirisha unasema nitasoma siku nyingine. Ukiona ishara hii ukiona ni ishara mbaya sana, unatakiwa kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa haraka. Kwa hiyo ukijiona unaahirisha vitu vya msingi, unashindwa kuendeleza vitu vya msingi au tabia za msingi, unashindwa kabisa. Yamkini ulikuwa unaweka mipango, ni mtu wa kuweka mipango kana kwamba nitafanya jambo fulani, lakini mwisho wa siku unaishia tu njiani, unajikuta ile jambo lile umeliacha. Ulikuwa umeplani au umepanga kufanya tabia fulani, kuifanya tabia fulani iwe ndio sehemu ya maisha yako, lakini ghafla unajikuta tabia ile njema unaiacha. Jambo hili ukiliona, ukawa unajiona unaahirisha vitu vya msingi, unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa haraka. Lakini jambo lingine, ukiota ndoto zinazoonyesha mashambulizi ya giza, unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga kwa haraka. Ukijiona ndotoni, ukajiona umeng'atwa na nyoka, ukajiona unashambuliwa nyuki, ukajiona ndotoni umefungwa, ukajiona ndotoni unanyongwa, ukajiona ndotoni yani ukaona giza, ukajiona unatitia, ukajiona unadondoka kwenye shimo. Ndoto nyingi ambazo ukiamka zinakuondolea, zinakuletea hofu, zinakuondolea amani. Ukiota ndoto ya namna hii, unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga kwa haraka sana. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakipuuzia, baada ya kuota ndoto mbaya unajikuta mtu anapuuzia na mwisho wa siku mabaya yanatokea. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo ikakuondolea amani ya moyo wako, ukaota ndoto mbaya, baada ya kuamka unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa haraka sana. Lakini jambo jingine, ukijiona umetawaliwa sana na tamaa za mwili, ukijiona umetawaliwa sana na tamaa za kimwili, jambo hili ukiliona tu unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa haraka sana. Hautakiwi kabisa kupuuzia, unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa haraka sana. Yaani ukajiona unaendeshwa na mwili lakini na sio roho. Ndio maana neno la Mungu lasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Unapowekeza kwenye mwili sana, mwili manake tamaa zikisha kutawala sana, jambo hili ukiliona tu kwenye maisha yako unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa haraka sana. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia ningependa kukumbusha kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali na updates tunazotuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.